Majina naitwa Christian Babaro Ombeni Kabwika. Najua wamoja kati yenu walikuwa hawajanifahamia. Tunatoa pole kwa wandugu na marafiki ambao waliweza kupoteza ndugu zao ndani ya hiyo massacre. Vraiment tunatoa pole, groupement yote inatoa pole, na hatutaendelea kushusha mikono, ila tungali tunapita kwa wakuu viongozi kwa kufikisha malalamiko ambayo muko mnatupatia.
Siku ya leo sababu watu wameuawa tariki 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2000, na imekuwa miaka 24 watu wanasherekea. Si kusherekea kama vile fête ya mariage au vitu vingine, ni kuambia serikali ya kwamba ina mapashwa au devoir ya kulomba justice ambayo ya nje ambayo itaweza kusaidia wale ambao wameuawa, wale wa auteurs ya hii massacre wazidi kupata hukumu, sababu hawezi massacre hawezi kupita hivyo hivyo bila ile nguzo ya kwanza ya justice katika ile sheria ya mpito. Na ingine pia serikali inapasha kuangalia namna gani wale ambao wako cités katika massacre hapa Katogota na massacre zingine ambazo zimefanyika katika Sud Kivu na nafasi pengine kama vile Makobola, Kasika, na wasiendelee kupata cheo katika gouvernement, kwa sababu wakati wanaendelea kupata cheo katika gouvernement inaonyesha kwamba serikali inaappuyer impunité. Ile ni moja. Na ingine pia wale ambao wamenusurika, wale ambao wa victime ambao wamebaki, jamaa zao zinapaswa kuwa indemnité zao, ile wanaita réparation, nayo ni ya muhimu zaidi. Nawaza ile ndio tunachunga kwa serikali, tunachunga ku Umoja Mataifa na zingine shirika ambazo zinapiganisha ile impunité zidi kutusaidia. Basi kwa machache ni hayo.
Na juu ya kuishi amani na zingine makabila, licha ya kujua kwamba tayari wahalifu wanajulikana
Zingine makabila, kwa sababu sisi hatujatake kwa makabila zote zile yaseme wao ndio wamefanya vile. Amani inapasha kukua, tunachangia nao, tunaendelea kufanya mikutano nao, hatuna matatizo na kabila yote ile, lakini tu ni wale ambao wamefanya hii massacre ile RCD Goma, wale ambao walikuwa RCD Goma, siku moja wajibu katika mauaji ambayo yamefanyika.
hata kwa serikali.
Nasemea population yote wala shie bajane wala wenye walifiwa na watoto na wabwana. Ilikuwa mwaka wa 2000, ilikuwa siku ya Mungu tarehe 14, tulikuwa tuko mwingine, tukasikia masasi nalia, tukajiuliza masasi nalilia wapi? Watu ya soda ba RCD, ilikuwa wakati ya RCD ndio ilikuwa natumika, wakaua mkubwa kufasi mwa wanaita Kumukamba. Basi wanafunzi walikuwa bajure wakacheza kabumbu hapa, basoda bakatoka Rubarika, bakatoka hapa Katogota, bakatoka Bwegera, bakapisha maiti tuko mwingine. Basoda wanatuambia msiogope, mwingie tu mumanyumba. Tukaingia mumanyumba tukatulia pale, kumbe biko na muda yao wenyewe bataua mo watu. Bakakuwa nasema hivi kumotorola, wanakimbilia mwaveni mnampiga masasi, wanakimbilia munyumba mnamwacha, kumbe iko na wakati yenyewe batafanya operation. Na njo vile ilifika saa 12 bakaanza uwa watu, bakaua bwana yangu, bakaua watu wangu wawili, bakaua bajirani yangu, mama na mtoto na watoto baine, bakaua jirani yangu baine batano. Na njo hivyo basi.
Sasa juu ya ile shida yote unaambia viongozi nini na serikali nini?
Ninaambia serikali jule wakati baliua watu, balifanya vitendo vitatu, baliua watu, balipora na bakabaka ba mama.
Unawaambia nini sasa, wachie pale ama je muishi kwa amani?
Hapana, ninasema hivi ile serikali tusaidie, tulikuwa tunataka bale benye balifanya ile maarifa wala bale balifanya ile mauaji bahukumiwe.
Na kisha kuhukumiwa nani, serikali ijue gisi ya kusaidia zile yatima ngambo ya masomo, ngambo ya majengo. Shiba mama shiba baba wajane tunahangaika sana, wala tunasumbuka, wala tuko na uchungu sana ndani ya roho yetu.
Tunashukuru.